Hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kwa taifa mwaka 2020 kwa pakubwa imeangazia mafanikio ya serikali yake katika kipindi cha miaka 3 ya awamu yake ya pili ya uongozi. Kando na hayo, rais kwenye hotuba yake ameangazia mambo kadhaa muhimu yakiwemo hali ya janga la COVID-19 nchini pamoja na mikakati ambayo serikali yake imeweka kukabiliana na ongezeko la visa na vifo kila siku humu nchini. Rais vilevile aliangazia mustakabali wa elimu humu nchini akimwelekeza waziri wa elimu Profesa George Magoha kuhakikisha kuwa kalenda ya mwaka 2021 imetolewa katika kipindi cha wiki 2. Vilevile madarasa na mabweni 12,500 yatajengwa. Akizungumzia suala la afya ya kiakili, Rais Kenyatta ametangaza kuanzishwa kwa ofisi katika Wizara ya Afya kushughulikia maslahi ya kitaifa kuhusiana na afya ya kiakili ambayo itapewa kipaumbele. Suala la Huduma Namba, vilevile Rais Kenyatta amesema serikali iko mbioni kuzindua kadi kwenye mpango wa huduma. Na kuhusiana na suala la hati miliki za mashamba, aidha Rais Uhuru Kenyatta amesema hati miliki milioni 4.3 zimetolewa tangu mwaka 2013, 10,000 zikitolewa katika kaunti ya Samburu pekee.